Reaction iliyoreactiwa na bwana mkubwa.
Da! Unajua mshangao tayari ni reaction.
Hasa naongezea na huo wake.
Aha.
Ndio maana inabidi kuwe mshangao wa reaction.
Okay.
Wa huyo bwana mkubwa. Hati imagine sasa bwana mkubwa mkasirikia wa mjombazi kwa sababu hati huyu wa mjombazi amesalimiwa kinyumbani akajibu Kiswahili.
Mm. Mm. Eh. Mm. Ah.
Si unajua mara zingine salamu zetu ndefu.
Mm.
Lamkazeko, lamuka na enu, jirani yenu, haya kuku wenu maana tena anazunguluka mabaga bado.
Mm. Mm.
Haya sijui.
Mm.
Yani salamu, yani msururu wa mwamba.
Eh, eh. Eh, mwendelee.
Salamu hizo mwendelea. Sasa kwa sababu wa mjomba alikuwa yuko mbio mbio, ni masaa ya kuchapa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Alipoanziwa zile salamu akajibu salama salama salama, akaenda zake we.
Mm. Mm.
Sema bwana mkubwa kufura.
Aha.
Hujivunii, hutaki ujulikane kwamba wewe pia wa huku.
Mm.
Wapenda kujione, wataka uonekane kwamba wewe uko juu, hutaki kuwa sawa na wenzako.
Mm.
Wataka uchukuliwe vipi? Mpaka nikamuuliza, kwani salamu ndo zina determine utu wa mtu jamani?
Mm.
Na si nimejibu?
Aha.
Ama ukiniambia la mkaze nikwambie salama, si nimejibu?
Mhm.
Si tototo salama ni hivyo hivyo salama. Mwanzo Kiswahili na Kimiji bwana ni kitu kimoja. Ananiambia hata viwi hivyo. Wataka tuambie sisi twajifanya tuko matawi sijui ya juu. Sijui sisi wataka tuambie sijui tuko na nini. Mbona niangalie?
Look at me. Look at.
Wataka
Wajua na kushangaa na kushangaa kwa sababu
Wapi umeshangaa eh? Kwa nini?
utasalimiwaje na mtu kihome alafu wewe eti unasalimia Kiswahili?
Wewe si umesema mwenyewe yana msururu hayo masalimiko.
Inaonekana inaonekana kwamba eti wewe unajionyesha uko klasi ya juu.
No, I was heading to work. Time is money.
Hakuna kitu kama hiyo.